Ni Abuu Jdawi Online TV. AJ Online TV.
الحمد لله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده صدق وعده ونصر عبده. ونشهد أن نبينا وعظيمنا وقائدنا مولانا محمدا عبده ورسوله. نشهد أنه بلغ رسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. صلى الله عليه وعلى آله الطاهرين وأصحابه طيبين ومن سار على نهجه واقتدى بهديه ودعا بدعوته وتسنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، فإني أوصيكم كما أوصي نفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته، فقد فاز المتقون. يقول رب العزة والجلال في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. Watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na ahlu zake na masahaba zake na wale Waislamu wote waliomfuata mtume huu kwa mwenendo mpaka siku ya mwisho. Ndugu zangu, ninakuhusieni nami nikihusia nafsi yangu tumche Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu usia huu ndio usia wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa waja wake. Usia huu ndio usia wa mitume wa Allah kwa wale waliotumwa kwao, na usia huu ndio usia wa Waislamu kuhusiana wao kwa wao, wamche Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'ani tukufu katika Suratul Anfal, ya ayyuhalladhina amanu stajibu lillahi wa lirasulihi idha da'akum lima yuhyikum wa'lamu anna Allaha yahulu baina almar'i wa qalbihi wa annahu ilayhi tuhsharun wattaqu fitnata la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa wa'lamu anna Allaha shadidul iqab. Ndugu zangu, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuita kwa mapenzi makubwa, ya ayyuhalladhina amanu, nyinyi ambao mmeniamini, akiwa anajua kabisa wapo ambao wanakanyaga ardhi yake, wanakula chakula chake, Wanapumua pumzi waliopewa na Allah, lakini bado hawajamwamini Allah. Hawajamwamini Allah, wamemwekea Allah wasaidizi, bali wengine wamemtoa kabisa Allah kuwa yeye hahusiki na chochote, yuko anayehusika. Neno likija ya ayyuhalladhina amanu, nyie vipenzi vya Allah ambaye mmemwamini Allah, mnakiri umoja wake, mnakiri neema aliyokupeni, stajibu lillahi wa lirasulihi. Msikubali kuishi katika maisha haya ya dunia bila kuwa mnamuitika Allah na mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Stajibu lillahi wa lirasulihi idha da'akum lima yuhyikum, pindi anapokuiteni katika yale ambaye ndio kuna uhai wenu. Muislamu ndugu zangu, anapomuitika Allah anayeyataka na kuacha makatazo, ndiyo anakuwa ana uhai wa uhakika na uhai sawa sawa. Idha da'akum lima yuhyikum, pindi Allah anapokulinganieni yale ambaye ndani yake kuna uhai wenu. Uhai wetu sisi ndugu zangu ni tauhidi ya kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Uhai wetu sisi ni kumuitika Allah aliyoamrisha tukayatekeleza kadri ya uwezo wetu, na aliyotukataza tukayaacha kabisa kabisa. Kwa nini? Waalamu, jueni mnapokuwa mnaishi hapa duniani, anna Allah yahulu baina almar'i wa qalbihi, Allah huingia kati ya mtu na nafsi yake akafa. Kama atakuwa ameishi uhai ambao sio Allah aliyouleta, uhai ambao sio Allah aliulingania, huyu akija kufa anakufa hana thamani. Ndugu yangu, anakufa hana thamani, anashindwa thamani hata na mnyama, kwa sababu heshima ya mwanadamu katika hii ardhi baada ya kupewa tunu ya akili na Allah subhanahu wa ta'ala ni kumuitikia Allah subhanahu wa ta'ala, ukaishi kama alivyokuamrisha kadri ya uwezo wako na ukaacha yote aliyokataza. Wa'lamu annahu ilayhi tuhsharun, jueni, sio kujua tu, kwa kuzingatia. Ilayhi tuhsharun, kwake ndiye mtafufuliwa. Kufufuliwa sio kwenda kucheza. Kufufuliwa ni kwenda kuhesabiwa kila ulilotenda hapa duniani, wende ukakute malipo yake. Sasa utakapoamua kuishi maisha ambayo Allah hakukuambia, unakwenda kuhesabiwa hisabu mbaya. Kama umekubali kwenda kuhesabiwa hisabu mbaya, uende ukalipwe adhabu, wewe endelea kuishi unavyoona wewe. Maisha ya Qur'ani yaache, endelea, na hakuna atakayekuziwia wala hakuna atakayekulazimisha. Lakini Allah amesema yahulu, kalimati yahulu, yadkhul faj'atan, anaingia ghafla, mtu anakufa. Alikuwa haumwi, alikuwa hana tatizo, kalala tu akamka asubuhi amekufa. Kwa hiyo usijipe matumaini unaishi Allah asivyotaka na unasema mimi nimepima niko vizuri, kisha Allah subhanahu wa ta'ala anakutazama ukadhani uko salama. Wallahi hauko salama, hauko salama, kwa sababu wewe umeletwa hapa duniani kwa malengo. Allah hakukuleta tu kwa bahati mbaya, amekuleta kwa malengo maalum kuwa utatekeleza moja mbili tatu, utaacha moja mbili tatu. Kisha Allah akasema wattaqu fitnata la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Wakati mnaishi mnamuitika Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufanya maamrisho na kuacha makatazo, na mtahadhari mitihani ya Allah haitowasibu hapa duniani wale waliyedhulumu nafsi zao. Maana yake ni kuwa ukishakuwa unatenda mema kama ilivyokuja katika sura nyingine, wal asri innal insana lafi khusr lalladhina amanu wa amilu salihati watawasau bil haqqi watawasau bisabr.
Watu wote wana hasara, wote isipokuwa waliamini. Sio imani peke yake, waamilu salihati, sio waamilu salihati watawasau bilhaqi, wakausiana haki. Kuwa wewe unaswali, wewe unafunga, unatekeleza mazuri, lakini mtazame mwenzio na yeye anafanya. Muhusie, muhusie, kwa sababu sisi tuko kwenye meli moja. Huwezi kumwacha akatoboa, akitoboa tutazama sisi wote. Ndiye maana haya maneno, wattaqu fitnata la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa, tahadharini na adhabu ya Mwenyezi Mungu na mitihani. Haitokuja hapa duniani wasibu waliofanya maasi peke yao, lakini na wale walikuwa wanaona maasi wanasaidia, na wale walikuwa wanaona maasi hawafanyi juhudi yote, na wao watakuwa ndani ya hatari. Kisha Allah akasema, wa'lamu anna Allaha shadidul iqab, jueni ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni mkali wa kuadhibu. Tuna maneno yetu tunasema Mungu ni mwema. Tumeweza vibaya sana, mambo yanakwenda shekhe, Mungu ni mwema. Mungu ni mwema kwa anayetaka wema. Mungu ni mzuri kwa anayetaka uzuri. Mungu msamehevu kwa anayeomba msamaha. Mungu mrehemevu kwa anayetaka rehema za Mungu. Lakini Mungu ni mkali kwa anayefanya upuzi. Waalamu anna Allah shadidul iqab, mjue Mungu ni mkali wa kuadhibu. Wewe unaposema Mungu ni mwema, umejiweka wapi mpaka uone wema wa Mungu? Wema wa Mungu ni kusimama nyuma ya maamrisho yake na kuacha makatazo yake. Ndiye unaruhusa kufungua mdomo wako wa kusema Mungu ni mwema kwa kutekeleza anayotaka ili aendelee kukuhurumia. Lakini usikae ndani ya maasi na wewe unajua haya ni maasi, kisha unasema Mungu ni mwema, unajidanganya. Mungu ni mwema, hana wema wa hivyo. Mungu ni mwema, hana wema wa hivyo unaodhani wewe na mimi kuwa utaishi maisha ya zinaa, utaishi maisha ya pombe, utaishi maisha ya kusubiri kusali mwezi wa Ramadhani, kisha unasema Mungu ni mwema. Mungu hana wema hivyo. Allah akasema tena ndani ya Qur'ani, lilladhina stajabu lirabbihimul husna, kwa wale waliomuitika Mola wao wakafanya mazuri anayoyataka kadri ya uwezo wao na wakaacha makatazo, lahumul husna, wana mazuri. Wale waliomuitika Mola wao wakafanya anayotaka na kuacha makatazo, Allah anasema lahumul husna, wana mazuri. Wana mazuri hapa duniani, wana mazuri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Allah akatuonyesha jinsi maisha haya ya dunia si chochote wala si lolote, na ametuonyesha jumla itiradhia, ametuonyesha kabisa kwa sababu ya hawa ambao wanakataa kumwitika Allah. Allah anajua kabisa kinachowafanya simwitike ni kitu gani. Kwa hiyo akakatisha tamaa, akasema walladhina lam yastajibu lahum, walladhina lam yastajibu lahu law anna lahum ma fil ardi jami'a wa mithluhu ma'a laftadaw bihi min adhabi yawm al-qiyamah. Na wale ambao wataamua kuishi maisha wanaotaka wao, wakaamua hawataki kumwitika Allah. Allah anasema sali, wewe unasema hapana mpaka Ramadhani ifike. Allah anasema zinaa, wewe unasema hamna, mimi nitaendelea. Allah anasema usinywe pombe, unasema mimi nitakunywa tu. Allah anakataza riba, mimi nitakula riba. Allah anasema law anna lahum ma fil ardi jami'a, hata kama vilivyoko ardhini vyote ni vya kwao. Jumla hii ni jumla nzito sana. Ndugu zangu Waislamu, kila mmoja anatakiwa atie akili yake vizuri. Lau anna lahum ma fil ardi jamia, lau kama vilivyoko ardhini vyote vingelikuwa ni vya kwao. Kwa uchache gari zote zinafanya transport hapa Mwanza zinakuja ukabidhi pesa kwako zote, yakiwemo mabasi, expressi, malori, matipa ya michanga yanakuletea wewe. Sio hivyo tu, mitumbwi yote inayovua samaki ziwa Victoria, wewe ndio unaletewa pesa. Sio hivyo tu, ATC pesa wanakuletea wewe, na wenye kuvuna mavuno wanakuletea wewe. Yaani wewe una pesa za kufa mtu. Allah anasema hicho si chochote wala si lolote, si chochote wala si lolote. Maadamu umekosa kumuitika Mungu, usihurike na hiyo. Mithlahu, kwa mfano hayo, zaidi ya hayo mfano wake, laftadau bihi min aladhabi yawm alqiyama, Siku ya Kiyama huyu mtu angeomba vitu hivyo avitoe anusurike na adhabu ya Allah. Kwa nini Allah analeta kiyama? Kwa sababu huko ndio tunakokwenda, ndio kwetu tunakwenda kuishi. Hapa tunapita na kupita kwenyewe tunaona jinsi tunapelekana mmoja baada ya mwingine. Kwa nini usizinduke? Kwa nini unataka kuona wewe hapa umefika huwezi kutoka? Kuna watu tu humu wameoa wake za watu, waume zao wamekufa. Kuna watu tu humu ni madereva, wanaendesha gari za madereva ambao wamekufa, ndio ukaajiriwa wewe. Kuna watu wamepata nafasi ya kazi baada ya mfanyakazi kufa, ndio ukaajiriwa wewe. Sasa huu uwezo gani wa akili? Sio unatakiwa ujiulize, bwana nimepata kazi idara fulani, dereva pale imekufa, bwana nimeajiriwa mimi. Wewe ujiongeze kwa na mimi kuna siku nitakufa, ukafanya Mungu anayotaka. Huna uwezo huo kabisa. Ndugu zangu, turudini kwa Allah. Turudini kwa Allah. Katika vitu vya thamani ambavyo Allah ametupa, cha kwanza ni akili. Uli albab, watu wenye akili takasifu. Watu wenye akili takasifu, akili ambazo zinatazama kesho, sio leo. Ile yako unayo kesho, unakwenda kusema nini utakapokuwa kaburi? Wewe peke yako kwa kaburini, wewe na Allah, utamwambia nini? Na magari yamebaki, ofisi imebaki, akaunti benki zimebaki, majumba yamebaki. Umekwenda kuwekwa pahala, kitanda chako ni udongo, mto ni udongo, shuka ni udongo. Kwani usipati muda wa kujiuliza? Na ukimuitika Mola wako unakosa nini? Allah katupa masaa 24 ya kwetu tuyatumie. Kaomba dakika 50 tu, maana swala zetu hapa ni dakika 10 tu swala imekwisha. Kwa nini usiwe ni dhalimu? Kama Allah kakupa masaa 24, umeshindwa kumpa dakika 50, dakika 10 subuhi, 10 dhuhuri, asri, magharibisha, zote unakula. Mungu akufanye nini? Mungu akufanye nini? Laysa al-imani bitamanni, al-imanu ma waqara fi al-qalbi wa sadaqa bihi jawarihi. Imani sio kusema na kutamani. Sheikh, unajua sisi ni Waislamu, hata babu yangu alikuwa Muislamu, babu na babu yake alikuwa Muislamu. Sisi Sheikh tuna asili ya Uislamu kabisa sisi. Hakuna hata mtu mmoja asiyekuwa Muislamu. Ehe, inakusaidia nini wewe? Inakusaidia nini? Huko ni kujisifu kiimani, sifa ambazo haziwezi kusaidia. Ulikuwa Muislamu, babu alikuwa Muislamu, baba alikuwa Muislamu, ndiyo mimi nakubali. Wewe inakusaidia nini? Ndio anasema al-imanu ma waqara fil qalbi, ni ile ambayo imekita ndani ya nafsi ya mtu, wasadaqa bihi jawarihi, ikasaidia ikasababisha ukatenda matendo, kila mtu akaona una imani. Sasa imani ya mtu gani asiyesali? Ni imani ya aina gani? Ni imani ya mtu gani mzinifu? Hujionii huruma. Mwaka 2020, toka 1990 unaambiwa inakuja 20, unaambiwa inakuja 10, 15, 20. Mtu ana miaka 25 ndugu zangu, yumo ndani ya zinaa, hatoki. Jionee huruma ya wallahi. Iko siku utakutana na Mola wako. Iko siku. Wewe si hodari, wala wewe hapa ukufika. Una muda wa kupata nafasi ya kujiuliza, haya maisha ninaishi mimi yatakwenda kunisaidia nini? Ndio wito Allah anatoka hapa tumuitike. Wanaambiwa waumini wenye akili, uli albab. Allah anasema pepo upana wake ni mbingu na ardhi. Upana wa pepo ni mbingu na ardhi. Alafu upana kama huo, eti mimi au wewe huna pahala pa kuweka mguu wako. Wallahi, pepo upana wake mbingu na ardhi, wewe huna nafasi ya ukanyaga, nafasi yako ni motoni. Kwa dunia hii iliyooza hii, watu wana roho kama za wanyama, watu wana chuki, watu wanaishi, unadhani unasikia mambo unadhani labda mtu hajui kama kuna kufa kabisa. Hilo ni kushughulike. Ardhuha samawati wal ard iddatu lilmuttaqin.
Pepo, upana wa pepo ni mbingu na ardhi, umeandaliwa cha Mungu. Alafu unakwenda unakosa pa kuweka mguu katika pepo, unakwenda kuweka motoni na akili zote ulizopewa. Haiwezekani. Ni lazima tumuitike Allah, tumuitike Allah ndugu zangu. Wallahi thumma wallahi, hatuna gharama ya kumwitika. Hakuna gharama kumwitika Allah, hakuna gharama. Basi ni sheitani tumemwona ndio rafiki. Allah anasema walaqad dhara'na li jahannam kathira min aljinni wal ins, tumeandaa moto wa jahannam, wengi watakayeingia ni miongoni mwa majini na wanadamu. Le, kwa nini? Lahum qulubu la yaqiluna biha, wana nafsi haziwasaidi kitu. Lahum ayunun la yubsiruna biha, wana macho hayaoni. Lahum adhanu la yasmauna biha, wana masikio hawasikii, hata waelezwe miaka na miaka hawabadiliki. Allah anasema ulaika kal an'am, hao ni kama wanyama. Kafu litashbih. Allah anawafananisha watu ambao wanaambiwa hawataki kubadilika, hawa ni kama wanyama. Bal hum adallu, bora wanyama wao wamepotea. Haya ni maneno mabaya sana kuambiwa mtu ambaye ana akili. Ni maneno mabaya sana, yanaumiza, yanaumiza. Unatoka hapo unasema, shekhe leo bana katuambia bana, lakini yeye mashekhe lazima waseme. Mashekhe wanasema na yanigusa mimi na wewe. Hii akili Allah amekupa, kazi ya akili toka Allah amemuumba mwanadamu, kazi zake ni mbili tu: kupata muda wa kujiuliza nataka kufanya nini, na kupata muda wa kujiuliza kwa nini nafanya, kwa nini sifanyi hili na nikaacha hili. Upate muda wa kujiuliza. Na hata hapo ulipo ukipewa karatasi na kalamu, kwa nini unataka kusali kila siku, unataka kusali Ramadhani tu? Au kwa nini unataka kuacha zinaa, una mke lakini unazini? Kwa nini? Wallahi huna majibu, huna majibu. Nasema wana masikio lakini hayasikii. Translation ya kusikia, unasikia unatekeleza, ndiyo maana ya kusikia. Wana macho hayaoni. Anakufa jirani yako, unampeleka, unarudi na kuja unakaa, haubadiliki. Kwa nini? Alikuwa na nyumba akikuta kumechorwa mkaa tu, anawaka ya ajabu. Nani kagusa hapa? Nani mshenzi kaandika na mkaa hapa? Nani? Nyumba ina gharama hii bwana. Wamekwenda kumzika. Wewe ni jirani yako, hupati ibra yote. Yaani huwezi ukasema kuna siku na mimi nyumba yangu nitaiacha. Hivi nikiwa sipo hapa ndani pata kuacha. Hebu vuta hata hisia ndogo basi hiyo. Hivi nikiwa sipo hapa ndani nyumba yangu itakuwaje? Ali bin Abi Talib ana maneno yake mazuri alisema, aliambiwa kama makaburini, ya ma'shara al-qubur inna nisaakum zawajna fa inna amwalakum badhalu wal mustahiqin fa inna buyutakum sakanu fihi akharun hadha khabaru ma indana wa ma khabaru indakum. Nyote makaburini wake zenu mlio na watu wengine. Nyote makaburini tunazo taarifa sisi, wake zenu mlio na watu wengine na waume zenu wake wengine, na zile mali zenu mlikuwa mnafanya vurugu na vita wamegawiwa watu wengine, na majumba yenu mlikuwa mnaona mmejenga majumba ya kifahari na ya nguvu, wanakalia watu wengine. Ni mko huko mnaoza. Ma khabaru indakum, nyinyi mna habari gani? Hili tansubu mimi takusibu na wewe, jione huruma. Unakafirishwa na nini? Ataingia kwenye gari yako mtu ambaye ulikuwa humpendi, ataingia nyumbani kwako mtu ambaye ulikuwa humpendi, atamuoa mke wako mtu ambaye ulikuwa humtaki. Tunaghafilika miaka 60 tu hii, miaka 50, watu wamekuwa kama mwenda wazimu, maisha kama ya nzi. Mtu ajui haki na batil, mtu ajui kitu kibaya na kizuri. Nzi anarema kwenye juisi, anadema na kwenye maji. Akili gani hizi? Tutakwenda kumwambia Mungu nini? Katupa akili sisi, tusema nini mbele ya Mwenyezi Mungu? Unasikia habari mpaka unaumia. Ni Muislamu bana, ndiye kamfanyia mwenzie, kamdhulumu. Wallahi, wallahi amemdhulumu Muislamu, mfuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maisha gani haya? Tutafika wapi sisi? Tutafanya lipi la ajabu ndugu zangu? Nakwambia shekhe, mimi siwezi kukubali shekhe. Sikubali. Hii sio dini shekhe. Kama sema alinipa, mwambie alete ushahidi shekhe.
Hakunipa hela mimi. Hizi dakika 5 tu. Nabii Nuhu anaulizwa na mtu, Nabii, hebu nieleze huyu kaishi miaka 950, nionyeshe dunia ulionaje? Anasema kama mtu kaingia mlango huu akatokea mlango huu, ndio hapa dunia. Hapa si petu ndugu zangu. Sema na nafsi yako, urudi kwa Mungu. Stajibu lillah, muitike Mungu. Haya maisha hayapo, hakuna maisha hapa. Jionee huruma. Wallahi jionee huruma. Na wallahi usipojionea huruma hakuna atakayekuonea huruma. Kuna watu kabisa, alam yatikum ayatu rabbikum wa yundhirunakum liqa'a yawmikum hadha qalu bala. Jamani, aya za Mwenyezi Mungu hazikuja juu yenu mkakumbushwa siku ya leo. Hata nikumbusha, mlikuwa mnafanya nini? Akili kama za samaki. Maana samaki unatunga chambo unatupa hapo, unamshika mmoja, mwingine hana muda wa kujua huyu kaenda wapi. Mtu anakufa na ukimwi na wazinifu wanaendelea. Mwizi anaiba viatu anapigwa mpaka na mwingine anaiba tena. Halafu sisi wafuasi wa Nabii Muhammad, wafuasi gani sisi? Wafuasi feki. Inaumiza. Leo unaweza kumleta kijana wa Kiislamu hapo na asiyokuwa Muislamu, huwezi kujua Muislamu ni yupi. Hata binti wa Kiislamu unamleta hapo na asiyekuwa Muislamu, huwezi kujua katika hawa yule asiyekuwa Muislamu ni nani. Alafu sisi wafuasi wa Mtume, haiwezekani. Haiwezekani ndugu zangu, turudi kwa Allah. Hapa si petu. Hapa si petu. Hata ungepewa nini, hata ungepewa nini, hii dunia haitoshi. Muitike Mungu. Wal asri innal insana lafi khusr alladhina amanu wa amilus salihat tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an azim wa nafa'ani wa iyyakum min ayati wa dhikril hakim. Ya'murukum Allahu ma amarakum Allahu bi ta'atihi fati'uhu wa yanhaakum ma nahakum an sati fala ta'su. Warju li wa lakum 'inda Allahi min thawaab fas'aluhu astaghfiruhu 'anni wa 'ankum jami'al muslimin fastaghfiruhu innahu al-ghafurur rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin wal 'aqibatu lil muttaqin wala 'udwana illa 'ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa la nidda lahu wa la nadhira lahu. Wa nashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu. Nashhadu annahu balagha risalata wa adda al-amanata wa nasaha al-umma wa kashafa al-ghumma wa jahada fi llahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Sallallahu alayhi wa alihi tahirin wa ashabihi tayyibin wa ba'd. Fa ya ibadallah, fa inni usikum kama usi nafsi awalan bitaqwa Allah ta'ala wa ta'atihi faqad faza al-muttaqun. Ndugu zangu, nakuhusieni tena nikuhusia nafsi yangu, tumuitike Mwenyezi Mungu. Sababu moja inayotufanya tusimuitike Allah ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hadithi hii tuizingatie sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi anasema, lau kana li ibn adam wadiyan min dhahabi latamana an yakuna lahu wadiyan. Kama mwanadamu angepewa bonde pahala pakubwa, akawa anachimba dhahabu, anakwenda kuuza, anapata hela, anachimba anauza, anachimba anauza, latamana an yakuna lahu wadiyan, angesema haya machimbo ya Nyarugusu tu, ningepata na machimbo ya Arusha ya Tanzanite, ingelikuwa safi sana. Huyo ndio mwanadamu, ana machimbo, anachimba anavyotaka, lakini anatamani ingelikuwa na machimbo sio hapa Mwanza tena, ingelikuwa na Arusha, akapata na Ngara, akapata na sehemu nyingine. La yamla fama ibn adam ila turab wa yatubu Allahu ala man tab. Mdomo wa mwanadamu huwa haushibi. Hii ni kinaya ya maisha ya hapa duniani, hayatoshi. Yaani hata Allah akupe nini, wewe ni mtu wa kutamani tu. Rafiki yangu anaendesha na gari, Sheikh Maua, mkono ka gari yako kamekaa vizuri. Yeye ana gari, yumo ndani ya gari anaendesha, lakini kapishana na gari tena anaitazama, hayo kagari kimekaa vizuri, hapo sio kagari gani ataka. Namtazama anasema subhanallah, ndio mwanadamu alivyoumbwa hivyo. Sasa wakati unaendelea na haya matamanio, ndio siku zinaisha, ndio siku zinaisha, zinakwisha, zikungoji. Una mke unatamani mwingine, ndiyo maumbile. Umempenda, oa halali kama hujafikisha wanne.
Una duka, fungua jingine, sheria iko tazi. Lakini ujue haya matamanio yako haya yasikuziwie kumuitika Mungu. Ndiye Mtume akasema, wala yamla fama ibn adam illa turab, mwanadamu hashibi isipokuwa udongo. Yani mwanadamu anatosheka akizikwa, akizikwa basi. Kisha Mtume akasema, wayatubu Allah ala man taba, Mwenyezi Mungu atamsamehe atakayeomba msamaha. Turudi kwa Mwenyezi Mungu. Hapa si hatutosheki. Acha kuiendekeza dunia. Jinsi unavyoona tunawabeba wenzetu, na sisi iko siku tutabebwa. Lakini kubebwa si shida, la, si shida, wala hakuna tabu kuliko kufa. Umekufaje? Kufa si tatizo, unakufaje? Yaani mtu anakufa ukusali kifo kinakufa wewe, kinakuta wewe ni mzinifu, kinakuta wewe ni mlevi, kinakuta unakula riba, kinakuta wewe na jirani yako Muislamu hampatani. Unakufa kifo cha kizembe, unakufa na madhambi, una uwezo wa kuyatubia. Nani mzinifu akipewa karatasi na kalamu hapa anaweza akatujazia akasema kapata nini ndani ya zinaa? Hayupo. Maradhi tunauishi ndani yake. Sema msemaji, wailun liman ghalaba shahawatahu aqlahu, ole wake yule mtu ambaye matamanio yake ya dunia yameishinda akili. Yaani akili inakwambia kabisa hili ni sahihi, matamanio yanasema, kwani kuna nini bwana, wewe ndio wa kwanza. Tunasumbuliwa na matamanio, ndio yanatusumbua. Sasa wewe unatumia akili inakuonyesha kitu right, alafu matamanio yanasema, kwani kuna nini shekhe, wewe ndio wa kwanza bwana. Anasema ole wake, ana adhabu kali mtu ambaye anafata matamanio anaacha kufata akili inavyomwelekeza. Akili inasema wewe umeumbwa kwa ajili ya kusali, huna excuse kutoka kusali. Wewe unasema nitasali mwezi wa Ramadhani, mbona watu wengi hawasali? Pumbavu wewe, unatumia akili zako kama remote. Yaani kuna watu katika hii dunia ni kama TV, yaani remote iko na watu wengine. Mtu kamwona mtu amenyoa hivi na yeye ananyoa, yaani yeye ni watu wamemshikia remote, akili yake ni kama TV. Haiwezekani. Akili ya Muislamu remote yake ni Qur'ani na sunna za Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunakuwa na akili kama ya sponge, maji machafu inatoa, maji mazuri inatoa, haichagui. Hakuna akili za hivyo bana. Hizo ni akili za watu wa motoni ambao wanaelezwa hata kubadilika, wanaonywa hata kusikia. Wewe unaweza moto, hebu kanyaga moto, kala moto usikie habari yake. Na haya tutaendelea kuambiana. Atakayeona kama yako sawa sawa atabadilika, atakayeona hawezi kubadilisha, mauti atabadilisha. Sallu ala nabiyikum alkarim. Faqad amarakum Allah ta'ala haythu qala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama
Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu, lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza mashaitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, kurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la Abu Jadawi Islamic Dua Center lililopo Mbugani soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.